Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya kucheza mchezo wa kirafiki na Ismailia, baada ya hapo wakacheza na Abo Hamad na kushinda mabao 6-0. Hii leo klabu ya Simba wanashuka dimbani kucheza mchezo mwingine wa kirafiki majira saa 1 kamili za jioni. Ni dhidi ya Haras El Hadoud ya huko huko nchini Misri, na mchezo huo utapigwa ndani ya Cairo. Haras El Hadoud ni timu ambayo inashiriki ligi kuu daraja la kwanza nchini Misri. Msimu uliopita walishiriki ligi daraja la pili na wakaweza moja kwa moja kupanda daraja baada ya kuongoza kundi lao. Sasa kwa upande wa kocha Zoran Maki anaendelea na mbinu zake. Sasa kwenye mchezo huu tayari ameweka wazi kikosi ambacho atakwenda kukitumia moja kwa moja. Kocha Zoran Maki anakwenda kuutumia mfumo wa 4-5-1. Golini Beno Kakolanya, mchezo uliopita hakuweza kuanza, lakini mchezo huu kwa upande wa kocha Zoran Maki anampa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi. Wakati huo pia Shomari Kapombe anaanza beki ya kulia. Mchezo uliopita tulimuona kwenye kikosi Israel Patrick Mwenda, lakini kwenye mchezo huu moja kwa moja kocha Zoran Maki amefanya mabadiliko kwa kumweka Shomari Kapombe. Wakati huo pia Gadiel Michael atacheza beki wa pembeni kushoto. Gadiel Michael wengi wao tulidhani kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi, lakini kwa upande wa kocha Zoran Maki baada ya kutua akasema kwamba wamwache kidogo waweze kumtazama. Hivyo ameweza kushinda kile ambacho alikuwa anakihitaji Zoran na anaendelea kwenye kikosi. Wakati huo Mohamed Ouattara kiungo beki mpya huyu ndani ya kikosi cha Simba, moja kwa moja anaanza kwenye kikosi. Mohamed Ouattara, usajili huu ambao Simba waliweza kumsajili ndani ya kikosi ya Al Hilal. Kwa hiyo ni mchezo wake wa kwanza, pia anapata nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Henock Inonga yupo kwenye eneo la ulinzi. Henock Inonga tunafahamu bora wake, msimu uliopita beki bora wa ligi kuu Tanzania bara, anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Simba. Hata pia ujio wa Zoran umemfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Victor Akpan atakuwepo kwenye eneo la kiungo mkabaji. Tunafahamu pia Victor Akpan ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, ni kiungo ambaye yupo vizuri, hivyo kama kawaida yupo kwenye eneo la kiungo mkabaji. Wakati huo pia Clatous Chota Chama atakuwepo kwenye eneo la kiungo wa katikati pia, kutokana na mfumo wa 4-4-2 ambao kocha huyu anakwenda kuutumia moja kwa moja. Wakati huo pia Agustino Okrah ameaminiwa moja kwa moja kwenye eneo la winga ya pembeni kulia. Tunafahamu pia Agustino Okrah kutokana na namna ambavyo amekuwa akitumika kwenye kikosi. Wakati huo Pape Ousmane Sakho atakuwa akitokea pia kushoto. Pape Ousmane Sakho tunafahamu pia mchezo uliopita wa Abu Hamad aliweza kufunga mabao mawili, hivyo tayari kwa upande wa kocha Zoran Maki anaendelea kumwamini. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo Moses Phiri. Moses Phiri tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba. Ni namna ambavyo amekuwa akionekana kwamba ni bora zaidi. Wakati huo pia Meddie Kagere naye pia yupo kwenye eneo la ushambuliaji, ya maana kwamba mfumo ambao Zoran Maki anakwenda kuutumia moja kwa moja kwenye mchezo huu ni wa 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili. Ndio maana unaona mbele pale Moses Phiri pamoja na Meddie Kagere. Kwa aina ya kikosi namna ambavyo unakiona Kinaelekea kucheza mchezo hapo baadaye dhidi ya Haras El Hadoud. Unadhani Simba wataendeleza ubabe kama ambao wameufanya kwenye mchezo uliopita? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za.